La Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Karibu katika chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti kufuatia taarifa hii ambayo unaitazama na kuifuatilia muda huu. Na leo ni kuletee taarifa kutoka kuhusiana na vyombo vya habari vya kanisa. Askofu Lazarus Vitalis Msimbe SDS wa Jimbo Katoliki Morogoro amepongeza uwepo wa vyombo vya habari vinavyomilikiwa na kuendeshwa na Kanisa Katoliki nchini Tanzania ambavyo vimeongeza chachu ya kuimarisha imani kwa waamini kupitia mchakato wa uinjilishaji unaofanywa na vyombo hivi. Uwepo wa vyombo vya habari vya kanisa vinamsaidia kujiandaa vizuri ili waamini waweze kulishwa neno la Mungu kwa njia ya mahubiri na ushuhuda wa maisha. Baba Mtakatifu Francisco anasema Mwenyezi Mungu ni chanzo na kilele cha mawasiliano, kwani anataka kuwasiliana na waja wake jinsi alivyo kutoka katika undani wake. Kumbe wadau wa tasnia ya mawasiliano ya jamii wanapaswa kuwasiliana kwa kutumia akili, moyo na mikono yao. Kwa maneno mengine, haya ni mawasiliano yanayomgusa mtu mzima kiroho na kimwili, na kwamba kielezo cha juu kabisa cha mawasiliano ni upendo wa Mungu ambao umemwilishwa kati ya waja wake. Mawasiliano yanayotekelezwa na Mama Kanisa si matangazo ya biashara wala uongofu wa shuruti. Kanisa linakuwa na kupeta kwa njia ya ushuhuda wenye mvuto na mashiko. Mawasiliano katika maisha na utume wa kanisa yanafumbatwa katika ushuhuda, ukweli, uzuri na wema. Huu ndio ushuhuda wa wafia dini na waungama imani, watu walioyamimina maisha yao kwa ajili ya Kristo Yesu na kanisa lake. Mawasiliano ndani ya kanisa ni mchakato unaofumbatwa katika ujasiri, pasi ya kukata wala kukatishwa tamaa na hatimaye kumezwa na malimwengu. Na hiki ni kishawishi cha shetani Ibilisi hata katika karne ya 21. Baba Mtakatifu Francisco anasema Kristo Yesu katika sala yake ya kikuhani aliwaombea wafuasi wake ili Mwenyezi Mungu aweze kuwatakasa kwa ile kweli, kwani neno la Mungu ndiyo ile kweli. Wametumwa ulimwenguni, lakini wao si wa ulimwengu huu. Rejea Yohana 17 sura ya 12 haya ya 19. Wadau wa tasnia ya mawasiliano wasishikwe na kishawishi cha kutaka kujifungia katika upweke wao kwa kutaka kuendelea kubaki katika udogo wao. Baba Mtakatifu anasisitiza kwamba wanahabari ni chumvi na chachu ya kuyatakatifuza malimwengu kwa kuondokana na utamaduni wa watu kukata tamaa na kulalama kila wakati. Hata katika udogo na uchache wao bado wanaweza kutenda makubwa kwa njia ya ushuhuda. Huu ni ushuhuda unaotangazwa na kushuhudiwa kwa njia ya tunu msingi za maisha ya Kikristo. Baba Mtakatifu anasema waandishi wa habari wanapaswa kutangaza ukweli wa Kikristo unaofumbatwa katika ukweli wa mambo bila kuweka chumvi au kuwabeza wengine. Ndani ya kanisa watu wajisikie kuwa ndugu wamoja na watangaze uzuri. Hii ndiyo lugha ya mashuhuda wa imani na wafia dini waliotangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu. Waandishi wa habari wawe mashuhuda wa Kristo kama ilivyokuwa kwa mitume wa Yesu, kama ilivyoshuhudiwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Waandishi wa habari wawe ni mashuhuda wa furaha ya Injili, changamoto changamani katika ulimwengu mambo leo. Ni katika muktadha huu Askofu Lazarus Vitalis Msimbe SDS wa Jimbo Katoliki Morogoro amepongeza uwepo wa vyombo vya habari vinavyomilikiwa na kuendeshwa na Kanisa Katoliki nchini Tanzania ambavyo vimeongeza chachu ya kuimarisha imani kwa waamini kupitia mchakato wa uinjilishaji unaofanywa na vyombo hivi. Uwepo wa vyombo vya habari vya kanisa vinamsaidia kujiandaa vizuri katika mahubiri yake ili waamini waweze kulishwa neno la Mungu kwa njia ya mahubiri na ushuhuda wa maisha.
Kwa njia ya vyombo vya mawasiliano ya jamii, ujumbe wa neno la Mungu unafika katika maeneo mengi ambapo viongozi wa dini si rahisi kufikia waamini wote kutokana na miundombinu ya kijiografia. Hivyo ameomba vyombo vya habari vya kanisa kutafuta habari zinazogusa watu waishio pembezoni mwa vipaumbele vya jamii. Askofu Msimbe amesema kwamba vyombo vya habari vinapaswa kusimamiwa kwa uaminifu na uadilifu mkubwa, vinapaswa kuendelezwa na kutunzwa ili kuhakikisha vinasaidia kukuza mchakato wa uinjilishaji ili watu wengi zaidi waweze kufaidika na maisha na utume wa kanisa katika medani mbalimbali za maisha. Ninamshukuru Mungu kwa uwepo wa vyombo vya habari vya kanisa kwa jimbo la Morogoro. Ninapata mrejesho mzuri kutoka kwa waamini ambao wanafuatilia vipindi na habari mbalimbali zinazolihusu kanisa, hivyo ni msaada mkubwa kwa imani za Wakristo, amesema Askofu Msimbe. Amesema uwepo wa Redio Ukweli ya Jimbo Katoliki la Morogoro, Redio Maria Tanzania, Redio Tumaini, Gazeti Kiongozi, Jugo Media na Redio Vatikani, vyombo hivi vimesaidia waamini kupata habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa kuhusu imani, sakramenti za kanisa, maisha ya sala na adili, pamoja na mafundisho mbalimbali yanayowasaidia waamini kukua na kukomaa katika maisha ya kiroho, kiutu na kijamii. Ameongeza kwamba kwa kutambua umuhimu wa vyombo vya habari, mara kwa mara katika ziara zake za kichungaji huambatana na vyombo vya habari vya kanisa ili kuweza kuwezesha ujumbe wa neno la Mungu kuwafikia waamini kwa haraka zaidi, hasa waishio vijijini. Ni fursa nzuri kupeleka ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya vyombo vya mawasiliano ya kijamii. Anasema awali alipata hofu kujua waandishi wa habari watapeleka ujumbe gani kwa watu endapo kama watarekodi kila kitu anachozungumza kwa njia ya mahubiri. Hivyo ilimsaidia kujiandaa vizuri na kutetea chochote ambacho kitatangazwa na vyombo vya habari. Kila ninapoongea najiandaa vizuri zaidi niweze kuongea ujumbe ambao utawafaa waamini na watu wote kwa ujumla. Na kilichonipa nguvu ni kwamba Kristo Yesu mwenyewe alituambia tupeleke habari njema ulimwenguni kote. Mimi kama mimi askofu wa jimbo siwezi kwenda ulimwenguni kote, ni vyombo vya habari ndivyo vinavyonisaidia kupeleka ujumbe wa habari njema ulimwenguni. Ndio maana navutiwa na uwepo wa vyombo vya habari, amesema Askofu Msimbe. Ametumia fursa hiyo kuwahimiza waamini na watu wenye mapenzi mema kuchangia na kuviwezesha vyombo vya habari vya kanisa ili viweze kujiendesha na kufanya utume wake kikamilifu. Idadi ya waamini wa Katoliki kwa sasa jimboni Morogoro ni 912,000. Waamini hawa wengi wao wanakosa fursa ya kumwona askofu mara kwa mara, ambapo kupitia vyombo vya habari vya kanisa wanapata ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya redio na magazeti ya kanisa Katoliki. Sambamba na hayo, Askofu Msimbe amesema kuwa vyombo vya habari kwa ujumla vina mchango mkubwa katika kuhabarisha masuala mbalimbali ya kijamii, hususan kuibua matukio ya ukatili, ikiwemo kupata ujumbe wa viongozi wanaokemea vitendo hivyo ili kudumisha maadili, amani na utu wema. Kufuatia vitendo vya matukio ya ukatili, serikali imekuwa ikihimiza viongozi wa dini kutumia nyumba za ibada kukemea vitendo hivyo, sambamba na kuwahimiza waamini kuishi maadili mema yatakayoliwezesha taifa kuwa na watu adili, wacha Mungu, wazalendo, na hivyo kujenga na kudumisha haki, amani, utulivu, maelewano, umoja na mshikamano wa kitaifa.